Shukuru Mungu sana kwa sababu huduma ya Jumapili iliyopita imeshaanza na mimi.
Yes.
Huduma ya Jumapili iliyopita ilikuwa inahusu upako wa fedha.
Yes.
Imeanza na mimi.
Amina.
Biashara yangu ninayofanya ni ndogo sana, lakini Mungu ameshaanza kunionekania.
Tulia hapo hapo.
Biashara yako unayofanya wewe ni kidogo mno, lakini katika hiyo biashara kidogo Mungu ameshikwisha anza kukuonekania.
Kidogo mno. Ndio.
Yes,
Kupitia ile huduma ya Jumapili.
Kupitia huduma ya Baba Nabii Elisha ya ile ambayo ilifanyika Jumapili kwenye ule upako wa fedha. Yes,
Nimeshaanza kupokea. Mimi bana nafanya biashara ya kuuza mifuko madukani.
Wewe ni mfanya biashara wa kuuza mifuko.
Mifuko madukani.
Yaani yeye anatembeza, si ndio hivyo? Unatembeza kwenye maduka ya watu. Yes.
Sasa bana, katika hii wiki iliyoanza Jumatatu nimeenda kufanya kazi. Yaani kabla ya ile huduma, yani nilikuwa nakutana na vita sana. Kwamba nilikuwa napeleka mzigo wenyewe kidogo, lakini hauishi, narudi nyumbani narudisha, kila siku naenda narudisha. Lakini kawa namwambia Mungu, nitafanyaje? Hata naogopa hata kuongeza mtaji kwa sababu najua mzigo hauishi. Kwa hiyo nikiongeza mtaji hela itaishia huko. Lakini sasa hii wiki iliyopita kuanzia Jumatatu kupitia ile huduma ya Jumapili, yaani nimeanza kumuona Mungu. Nimetoka na mzigo Jumatatu umeisha. Kila mteja naye mpata ananiambia ni wewe tulikuwa tunakusubiri, ni wewe, ni wewe. Hakika nimemuona Mungu.
Haleluya. Haleluya. Si kwamba amemaliza, anaendelea. Anasema kwamba biashara yake ni kidogo sana. Lakini pamoja na kwamba biashara yake ni kidogo, lakini bado kuwapata wateja wa kumaliza ile biashara ilikuwa ni ngumu.
Tulia hapo. Tulia hapo.
Lakini baada ya neno la kinabii la baba yetu Elisha kwenye ule upako wa fedha, anasema ameenda kumuona Bwana kwa sababu ule ule udogo amekuwa akifanya biashara kuanzia Jumatatu inakwisha kabisa, na baadhi ambao watu walikuwa ni sehemu ya wateja wake alikuwa akikutana nao ambao walikuwa hawataki kabisa hata kumuungisha, lakini sasa hivi imekuwa changamoto ya kuhitaji tena mzigo. Yes, endelea kaka.
Yaani nikifika naweza nikafika labda, yani tuko wengi wafanya biashara hivi. Sasa mimi unaweza kukuta nimechelewa, nimetoka hata saa nini, nimefika eneo fulani saa 4, saa 5, unakuta wameshapita wengi. Lakini mtu ananiambia kwamba wamepita watu kama watano sijachukua, lakini nimekusubiri wewe uje nije nichukue kwako. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, nimemuona Mungu. Kwa maana kila ninapofika mtu ananiambia ni wewe nilikuwa nakusubiri, ni wewe nilikuwa nakutafuta. Kwa hiyo nimemuona Mungu na Mungu anaendelea kunionekania.
Haleluya.